Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu Kristo katika kitabu cha Matendo sura ya 3. Tutaanza na siri ya kwanza. Petro amponya kiwete mwombaji. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akiruka ruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Nini cha kujifunza hapa katika uponyaji wa Petro? Ahadi ya Yesu Kristo ni kweli. Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ile ya Pentekoste alikuwa na uwezo na nguvu zile zile. Lakini bado tunakumbushwa, uzima ni zawadi bora kuliko dhahabu, fedha na vitu vingine. Maneno haya unaweza usielewe kwa mtu ambaye una afya njema, lakini yule aliyo mgonjwa anaelewa thamani yake. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Huyu mwombaji alilukaluka na kushangilia baada ya kuziona nguvu za Mungu, lakini alipewa dhahabu na fedha, hatukuona anashangilia. Kuthibitisha kwamba uzima unaohubiriwa mpaka sasa, tumwamini Yesu ili tupate uzima, ni zawadi bora kuliko majumba, kuliko fedha, kuliko dhahabu, kuliko kila kitu kionacho wewe. Hivyo ni wakati wa kumwamini Yesu Kristo upate uzima wa milele. Siri ya pili, Petro anena katika tao la Sulemani. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastajabia haya?
Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utawa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zenu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Basi sasa, ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake, wote walionena walihubiri habari za siku hizi. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili kuwabariki kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Nini cha kujifunza katika siri hii nzito ya hotuba ya mtumishi wa Mungu Petro, aliyepewa mamlaka na Yesu tokea kwenye injili zake kwamba awaimarishe wenzake, na akapewa funguo. Lengo ni moja tu, tupate kumwamini Yesu Kristo. Lengo ni moja tu, lengo ni moja tu, lengo ni moja tu, tupate kumwamini Yesu Kristo ili tupate kupona. Pengine hapa naongea na mtu bado amefungwa fikra na nguvu za giza, bado anaona Yesu Kristo hana chochote kwake, anamchukulia poa kama jinsi anavyowachukulia wanadamu wengine. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo hakuwa mwanadamu wa kawaida. Alikuwa ni Mungu katika wanadamu, na alikuwa ametumwa na Mungu na nguvu za Mungu, maana Mungu ni roho na makao makuu ya Roho Mtakatifu wa Mungu ni mbinguni. Alimshusha akaja akajifanya kama mwanadamu, lakini hakuwa mwanadamu wa asili, bali ili apate kutimiza misheni ambayo ilipokonywa na Ibilisi katika bustani ya Edeni. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika.
Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani wapate kumwamini Yesu Kristo na kupata kutawala naye. Amina.